Nataka ubadilishe maisha yangu, natafuta tu uwepo wako, natafuta tu ufunuo wako ukapate kubadilisha maisha yangu. Haleluya!
Amen.
Na maisha ya ndugu yakabadilika. Ni kwa sababu tu alielewa ya kwamba Yesu Kristo anapopita yeye anaenda kufanya muujiza ni kwa ajili ya maisha yangu. Akasema vyote ambavyo nimeomba kwa siku ya leo na siendi kuomba, na kila ambacho ninaenda kuomba ni mtazame tu. Hata mimi nakwambia kwamba mali ya dunia achana tu nayo, ambia tu Mungu ukamkaribishe katika maisha yako, ukamkaribishe katika huduma yako, ukamkaribishe katika ndoa yako, ukamkaribishe katika biashara yako, naye anaenda kuleta mwangaza, kwa sababu anasema ya kwamba yeye ndiyo nuru ya ulimwengu.
Yes. Hallelujah.
Kwa nini nuru ikiingia katika biashara? Mbona biashara isionekane? Hata kama ni kibanda kidogo, utafungua vibanda viwili, vitapatana vibanda vitatu, watu waanze kuulizana, na hivi vibanda vyote ni vya nani? Na hili duka ni ya nani? Na hii saloni ni ya nani? Na huyu fundi wa nguo ametoka wapi? Kwa sababu tumeona akipitia hali ngumu. Ni nini imefanyika katika maisha yake?
Oh, yes.
Mkono wa Yesu umekushukia, mkono wa Yesu umekushukia, na maisha yako inaenda kubadilika, kwa sababu ulikiri na kinywa chako ya kwamba sitaki mali ya dunia, nahitaji tu uwepo wako katika maisha yangu, naye anaenda kubadilisha maisha yako.
Hallelujah. Oh, oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakaanza kuulizana ya kwamba huyu ndiye ambaye tunamjua, kijana ambaye alikuwa anaombaomba, na ni kweli anaona ama haoni?
Yes. Yes.
Ni kweli anapotazama anaona ama haoni? Na ni kweli hiyo ndoa amekaa ama hajakaa? Kwa sababu tulitarajia akikaa sana ni mwaka mmoja atakuwa ameondoka, lakini wanaona tu wewe umemea. Na hiyo biashara ambayo ulifungua walitarajia kwa miezi miwili mitatu ikuwa imesambaratika, lakini wanaona tu wewe umemea. Huduma ambayo ulifungua walitarajia ya kwamba hata renti peke yake itakushinda.
Yes.
Walitarajia ya kwamba hautakuwa na washirika.
Yeah, hallelujah.
Walitarajia ya kwamba hautasonga mbali, lakini wanaona tu umemea.
Yes.
Maisha inaenda kubadilika, maisha inaendelea kubadilika.
Yes.
Wanaanza kujiulizana, ni yule ambaye tulizoea ama sio yeye? Mungu amekuwa upande wako na anabadilisha maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari mwingine.
Inasema, wengine wakasema, la, lakini amefanana naye.
Yes. Hawakuwa na mwelewa.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Yes. Ndio.
Basi wakamwambia, macho yako yalifunguliwaje?
Wataanza kuulizana kwa sababu hata hawakuwa wanaelewa, wanaulizana ni yeye ama si yeye. Lakini akafungua kinywa chake akasema ya kwamba ndimi. Sasa hata wewe utasimama na ueleze ya kwamba ni mimi Yoshua, ukawaambia ya kwamba ni mimi Yohana, utawaambia ya kwamba ni mimi Bethsaida, utamwambia ya kwamba ni mimi Ruthi. Mnapishana tu, lakini ni mimi. Wataendelea kuulizana ya kwamba na haya macho yako yanaona kweli, wataendelea kuulizana na hii biashara yako kuna kitu uliweka ama ni nini?
Yes. Yes.
Utawaambia kwamba kuna mtu aliniongoza, kuna mtu alishuka ambaye ni Yesu Kristo, alishuka katika biashara yangu, alishuka katika maisha yangu, akabadilisha ndoa yangu, akabadilisha biashara yangu, kwa sababu hawatakuwa na kuelewa.
Yes. Yes.
Yaani unapotembea na Yesu, unapokaa ndani mwa Yesu, hata sura peke yake inaanza kumetameta. Achana na hii mafuta unajipaka, mafuta inaongeza tu uchafu, lakini unapokaa ndani mwa Yesu utaendelea kumetameta. Hata kama mwili hauna nyama kama mimi, utametameta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama huna nyama, mimi hata ukinichinja sina mafuta, lakini kwa sababu ninahudumu katika Injili, ninahudumu katika uwepo wa Mungu, unaona hata sweti inatoka, na hii sweti inatoka kwa mafuta, na niliwaambia kwamba sina mafuta, ni kwa sababu Roho wa Mungu akaingia akatawala na akasema ya kwamba kuna maisha ambayo nimekutengea, licha utakuwa mwembamba, licha utakuwa mrefu, hautadhahaulika, hautadhahaulika.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, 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 oh,
Watasema, wataulizana ni kwa sababu yako.
oh,
Nataka nikwambia kwamba kuna mtu atauliza kwa sababu yako, kuna mtu watu wataulizana ni kwa sababu yako, kwa maana Mungu amebadilisha.
oh. Yes. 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 Hallelujah. Amen.
Hawatakuelewa, hawatakuelewa.
Mm.